Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Machi 3 mwaka 2024. Tunaendelea na somo la 10 linalosema masomo ya wakati uliopita. Usomaji wa Biblia kwa mpango ni Yeremia 35. Na katika siku ya leo tunaenda kujifunza mada inayosema uaminifu wa Mungu usiozuiliwa. Soma Zaburi 78. Ni vipindi gani maalum vitatu vya kihistoria vinavyoangaziwa katika Zaburi hii? Ni masomo gani yanayojirudia ambayo Asaf anayatoa katika kila kipindi? Mapitio ya wakati uliopita wa Israeli yanaangazia uaminifu wa Mungu na kukosa uaminifu kwa Israeli. Pia yanapaswa kufundisha vizazi vijavyo kutorudia makosa ya mababu zao, bali kumwamini Mungu na kubaki waaminifu kwa agano lake. Mtunga Zaburi anatumia historia kama mfano, Zaburi ya 78 ile aya ya pili, inayomaanisha kwamba watu wanapaswa kutafakari kwa kina ujumbe wa Zaburi na kutafuta maana yake wenyewe. Zaburi ya 78 aya ya pili ni maelezo ya kiunabii ya mbinu ya Yesu ya kufundisha kwa mifano. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 aya 34 na 35. Zaburi pia inaakisi wakati wa Kutoka, Zaburi 78 aya 9 hadi 54. Makazi ya Kanaani, Zaburi ya 78 aya 55 hadi 64, na wakati wa Daudi, Zaburi ya 78 aya 65 hadi 72. Inadhihirisha matendo adhimu ya Bwana na matokeo ya watu kuvunja agano lao na Mungu. Historia ya Israeli inasimulia aina nyingi za watu kukosa uaminifu kwa Mungu, hasa ibada yao ya sanamu. Zaburi ya 78 aya ya 58. Hata hivyo, mtunga Zaburi anakazia shina la ukosefu wa uaminifu wa Israeli. Walisahau kile Mungu alichowatendea, hawakumtumaini Mungu, wakamjaribu Mungu. Zaburi ya 78 aya ya 18 na ile aya ya 41, bila kusahau aya ya 56, na kumwasi na kushindwa kushika sheria yake, agano lake na shuhuda zake. Zaburi ya 78 aya 10, aya 37 na ile aya 56. Kwa kusisitiza aina hizi maalum za kutokuwa waaminifu, mtunga Zaburi anadokeza kwamba kukataliwa kwa Israeli katika historia kumetokana na dhambi moja tu, yaani kushindwa kwa watu kumtumaini Bwana. Zaburi ya 78 aya 7 na 8. Wakati wa kusoma Zaburi, mtu anazidiwa na ukaidi wa kudumu wa watu na upotofu wa kiroho, tofauti na uvumilivu na neema ya Bwana isiyo na mipaka. Ni kwa namna gani kila kizazi kipya kilikuwa kizito sana kujifunza? Kabla hatujahukumu kupita kiasi vizazi vilivyopita, tunapaswa kujifikiria wenyewe. Je, sisi pia si wenye kusahau maajabu ya Mungu ya wakati uliopita na kupuuza matakwa yake ya maagano? Zaburi haiwatii shime watu kutegemea matendo yao wenyewe. Badala yake, Zaburi ya 78 inaonyesha ubatili wa mapenzi ya mwanadamu ikiwa hayana msingi katika ufahamu wa kudumu wa uaminifu wa Mungu na kuikubali neema yake. Vita visivyofaulu vya watu wa Mungu, Zaburi ya 78 ya 9, 62 hadi 64, vinaelezea somo la Zaburi kwamba jitihada za mwanadamu mbali na uaminifu kwa Mungu zitaishia katika kushindwa. Ni masomo gani umejifunza au ungepaswa kujifunza kutokana na makosa yako ya wakati uliopita? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la leo la mwongozo wa kujifunza Biblia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.